Shambani, mazao bora shambani. Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime.
Kwa msimu wa mwaka 2019-2020 zaidi ya tani 232,000 za zao la korosho zilivunwa hapa nchini. Mtazamaji, utakumbuka kuwa zao la korosho zinalimwa katika mikoa ya kusini mwa Tanzania. Hapa namaanisha Lindi pamoja na Mtwara. Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Shambani. Leo hii tunaangazia zao la korosho, ambapo tutajikita kuangalia jitihada za serikali katika kuongeza mnyororo wa thamani katika zao hili la korosho. Serikali kupitia Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko almaarufu CPB imeweza kufanya jitihada za kuongeza mnyororo wa thamani ya zao hili la korosho. Jina langu ni James Lerombo, mpiga picha ni Masumbuko Daniel. Karibu katika kipindi cha Shambani.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo awali, leo hii tunajikita kuangalia kuongeza mnyororo wa thamani katika zao la korosho, ambapo serikali kupitia Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko, mtazamaji, inaanza jitihada za kuhakikisha inaboresha zao hilo, na ilianza kwa kununua zaidi ya tani 400 za korosho, ambapo ilipeleka katika kampuni mbili, kampuni ya Lasram iliyopo Mtwara mjini pamoja na kampuni ya Jabal Investment iliyoko Tandahimba, ambapo huko waliweza kuchakata zao hilo ili kuongeza mnyororo wa thamani. Nilizungumza na mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko CPB, Dr. Moshi, ambaye ametuelewesha kuwa lengo la serikali ni kuhakikisha zao hili linakwenda kuleta tija kwa mkulima.
Kwa msimu huu wa korosho uliopita ambapo umekuwepo ndani ya kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Rais amekuwa madarakani, CPB tumejielekeza kuanza kununua korosho na kuzisindika, kubangua na kupata korosho ambazo zimebanguliwa kwa ajili ya kuuza kwenye masoko ya nje na ndani ya nchi. Na kwa kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Rais amekuwa madarakani, tumeweza kununua korosho na kuvihusisha viwanda viwili, kiwanda cha Listram na kiwanda cha Jabal. Kiwanda cha Listram kiko Mtwara na kile cha Jabal kiko Tandahimba. Na jambo kubwa ambalo limetokea katika hili ni kwamba watu wengi sana wamepata ajira, takriban watu 500 ambao ni akina mama, wengi wao wakiwa akina mama, kwa ajili ya kubangua zile korosho. Na tulipotembelea kwenye viwanda hivi, hawa akina mama kwa kweli walifurahi sana na wanataka kwamba tuendelee kununua korosho kwa wingi zaidi ili waendelee kupata hizi ajira. Na sasa CPB imejielekeza kwenye mradi huo, na sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kujenga viwanda viwili vya kubangua korosho vikubwa katika mkoa wa Mtwara na mkoa wa Lindi, ambapo kwa kweli vitaajiri wafanyakazi wengi sana.
Na mtazamaji, hizo ni jitihada ambazo CPB au Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko imeweza kuonyesha kuhakikisha zao hili linapanda thamani kwa mkulima ili kuleta tija, ambapo wakulima nao wanasema hii kwao ni fursa kwa sababu manufaa yameshaanza kuonekana.
Sijaanza kufanya kazi, kwa kweli nilikuwa kiuchumi niko chini. Kwa sasa hivi nashukuru, tunawasomesha watoto, maisha yanaenda vizuri kupitia kiwanda cha Jabali.
Tangu nimeanza kufanya kazi na mafanikio mazuri, nasomesha watoto, mazingira nyumbani yanaenda vizuri, ujenzi unaendelea. Kiujumla nashukuru, na bosi wetu anatulea vizuri, mshahara unaenda kama kawaida, tunashukuru. Na sasa hivi ninachokiomba serikali itusaidie sisi akina mama wenye hali ya chini, hatuna uwezo wa zaidi, hatujasoma sisi, wengine tunategemea ujasiriamali kama huu. Watusaidie, watuletee mzigo.
Tunachokiomba serikali ilete tena mzigo wa korosho tuufanyie kazi, ituletee manufaa zaidi. Mimi kama mimi, yani maisha yangu hayaendi bila Jabali. Nimenenepa kupitia Jabali, nimenunua uwanja kupitia Jabali, nasomesha wanangu kupitia Jabali. Kwa hiyo naomba Mungu, yani serikali iwezeshe na viongozi wetu hawa, unaona, walete mzigo hapa tufanyie kazi. Tunashukuru kwa hilo.
Nilikuwa namuomba Mheshimiwa Rais atuwezeshe na pia Mheshimiwa Waziri wa Viwanda kwa kutuletea kiwanda Tandahimba. Tangu tumepata kiwanda Tandahimba, wizi umepungua, maisha yetu yanaenda vizuri, Na pia tunawasomesha watoto kupitia kazi ya kiwandani hapa. Mimi takriban na miaka 12 hapa kiwandani. Maisha ya kijijini pale ni mabaya sana, endapo kiwanda hichi hatutapata kazi, wizi utarudi tena kiwandani. Wakati wa nyuma tulikuwa tunavunjiwa mpaka nyumba zetu, lakini sasa hivi takriban miaka 10 ya mbele hii hakuna wizi tena uliotokea. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Samia Suluhu atufikirie kwa hilo. Pia tunaiomba serikali itupe kipaumbele kwa zao hili la korosho, kwa sababu linapatikana hapa hapa Tandahimba. Tufanye kazi mwaka mzima bila mapumziko.
Naishukuru serikali kwanza kwa kutuletea korosho ya CPB kupitia CPB. CPB imetuletea korosho takriban tani 200 tumeproduce, tunashukuru alhamdulillah, tumemaliza hivyo.
Mtazamaji, ama kwa hakika hizi ni jitihada za serikali ya awamu ya sita katika kumuinua mkulima, ambapo Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko CPB inafanya yote haya kutokana na uwezesho wa serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji, tulizungumza na mtaalamu kutoka Jabali Investment ambao wao ndio wanachakata au wanaongeza mnyororo wa thamani zao ghafi lile la korosho na kuwa korosho ambayo sasa imeongezwa thamani. Yeye ameeleza namna gani zao hili linavyochakatwa au namna gani mfumo huu wa uchakataji inavyofanywa na kampuni ya Jabali Investment.
Kiana na Jabari Factory tumeweza kubangua tani 200. Tani 200 hizi kwa usimamizi wa CPB tumehakikisha kwamba ule ubora ndio unatakiwa, kwa sababu CPB na sisi tunafanya biashara kama serikali. Kwa hiyo ni kuhakikisha ubora wa korosho zinazotolewa au zinazobanguliwa ziwe na viwango vinavyokidhi haja hasa ya sokoni. Korosho zinaponunuliwa zinaitwa korosho ghafi. Korosho ghafi zile tunaanza na hatua kama ifuatavyo. Hatua ya kwanza ni kuchemsha korosho kwa maana ya boiling. Tuna boil korosho zikiwa na unyevunyevu kati ya, ukishachemsha korosho unakuwa na unyevunyevu kati ya asilimia 15 mpaka 18 wakati mwingine. Baada ya hapo korosho zinaanikwa ili kuweza kuteremsha ile unyevunyevu kwa maana ya moisture content. Ikishateremka tunakuwa na wastani wa moisture kuanzia 9, 10, haizidi 12, ndio tunaingia kwenye ukataji, tunaita cutting. Hii section ya cutting ndipo tunapokata korosho na kupata korosho inaitwa semi processed, kwa maana kwamba sasa tumebangua korosho, tunapata korosho ambazo sio kama zile zenye maganda za awali, tunapata korosho ambazo sasa zina maganda ya kati. Baada ya hapo korosho zinakwenda kwenye hatua ifuatayo, inaitwa hatua ya kudry, drying, kwa maana ukaushaji wa korosho. Korosho pale utakumbuka kwamba nilikwambia kwamba korosho inaingia kwenye dryer ikiwa na moisture kati ya 10, 12, 13. Kwa hiyo pale napo kwenye dryer tunakausha korosho ili kuweza kupata ile unyevunyevu unaohitajika wakati wa kumenya, kwa maana ya peeling, ambapo ni asilimia 9. Mara nyingi tunakata korosho zikiwa na asilimia 9. Baada ya hapo tunakwenda kwenye hatua inayoitwa umenyaji, kwa maana ya peeling. Peeling hapa sasa ndipo kazi kubwa inapofanyika ya korosho, kwa sababu hapa ndipo tunapopenya korosho na kupata vipande, tunapata korosho nzima, tunapata korosho zilizooza, tunapata korosho mbovu. Then hapa ndipo tunapopatikanika. Baada ya hapa korosho zinakwenda kwenye grading. Maana ya grading manake kupanga madaraja mbalimbali. Korosho zina madaraja mengi, kwa hiyo tunafanyiwa grading. Kuna madaraja ya juu ambazo unapata korosho zile, kwa mfano labda WW 320, labda 180. Hizi ni korosho nzima ambazo ni whites, lakini vile vile tunapata vipande na hali kadhalika grade zingine. Baada ya hapo korosho zinakwenda kwenye ufukiziaji dawa kwa maana ya fumigation. Fumigation hapa inafanyika ili kulinda hizi korosho zisiweze kuharibika na wadudu. Tuna wadudu kwenye stores ambao kwa wakati mwingine wanaweza wakavamia korosho zetu kabla ya kuingia sokoni. Kwa hiyo korosho zetu tunazilinda kwa maana ya kuzifukizia dawa, wengine wanasema fumigation. Baada ya hapo korosho sasa zinakwenda kwenye stage ya mwisho ambayo hii inaitwa packaging. Sasa tunapaki korosho kwa maana korosho zetu zishafanyiwa grading kwa madaraja mbalimbali. Sasa tunaingia kwenye upande wa kupeki, maana yake sasa pale tunazifueka kwenye vifungashio tayari kwa kupeleka sokoni. Kwa hiyo hizi ndio hatua ambazo korosho zinapitia.
Mtazamaji wa TBC1, kama kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Shambani, na leo hii tunazungumzia kuongeza mnyororo wa thamani katika zao la korosho, ambapo serikali kupitia bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko CPB ilinunua korosho ghafi zaidi ya tani 421 ili kumwezesha mkulima sasa kwa kuongeza mnyororo wa thamani. Mnyororo wa thamani ukiongezeka, ndipo ambapo tija itaongezeka kule shambani, wakulima watalima kwa wingi, lakini pia bei itazidi kuongezeka. Mkurugenzi mkuu wa bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko CPB Dr. Anselm Moshi amesema hizo ni miongoni mwa jitihada chache tu ambazo zimeanza kuonyeshwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha mwaka mmoja.
Mwaka mmoja, kipindi ambacho Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa madarakani, tuna mafanikio kadhaa ambayo kwa kweli tunaweza tukasema kwamba ni mafanikio ya kina. Moja ni ujenzi na kukamilika na kuanza kufanya kazi kwa kiwanda chetu cha kukoboa mpunga cha Mkuyuni jijini Mwanza. Kiwanda hiki ni kiwanda kipya kabisa na kina teknolojia ya kisasa kabisa kutoka nchini Uturuki na kina uwezo wa kuchakata au kukoboa tani 96 za mpunga kwa siku. Kiwanda hiki kimekamilika, ni uwekezaji wa takribani bilioni 3.6 ambayo inajumuisha upanuzi wa jengo la kiwanda, ujenzi wa ghala jipya kabisa ambalo lina uwezo wa tani 5,000 kwa mara moja, ujenzi wa nyumba ya kuzalisha nishati yani powerhouse, ujenzi wa jengo la utawala na ununuzi wa mitambo yenyewe pamoja na usimikaji wake pamoja na kuwalipa mshauri mwelekezi na wakandarasi. Kwa hiyo shughuli zote hizo ukiziweka pamoja ndizo ambazo zinaleta uwekezaji wa jumla ya bilioni 3.6. Kwa hiyo haya ni mafanikio ya kwanza kabisa ambayo kwa kweli yataleta matokeo chanya kwa wakulima wa kanda ya Ziwa. Sasa hivi wakulima wa kanda ya Ziwa wa mpunga wanakuwa na soko la uhakika. Lakini pia tunaweza kufanya biashara kwa kiasi kikubwa na nchi za jirani za Kenya, Uganda, Burundi na Rwanda na DRC Congo. Kwa sababu sasa hivi mchele ule unazalishwa Mwanza na unaweza kusafirishwa moja kwa moja. Lakini pia wananchi wetu wa Mwanza na mikoa ya jirani wanaweza sasa kupata bidhaa bora kabisa, kwa sababu mchele ule unaandaliwa kwa utaalamu wa hali ya juu sana, ni tofauti sana na mchele unaopatikana sehemu nyingine. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, katika azma yetu ya kuhakikisha kwamba tunajenga uwezo mkubwa wa kununua mazao ya wakulima na kuyauza, ambayo ndio mojawapo ya majukumu yetu ya msingi, na pia kuongeza thamani mazao ya wakulima. Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja tumeweza kufanya ukarabati wa miundombinu yetu ya hifadhi na miundombinu ya kuongeza thamani mazao ya wakulima. Moja ni ghala letu kubwa sana ambalo linaweza kuhifadhi tani 30,000 kwa mara moja ambalo liko Mbugani hapa Dodoma. Ghala hili tulilirithi kutoka kwa NMC, Shirika la Uzalishaji la Taifa, na lilikuwa katika hali mbaya sana. Kwa hiyo tumelikarabati na sasa hivi limekuwa ni ghala la kisasa kabisa. Tumeweka bati mpya za alaf, lakini tumeweka mfumo wa kuzungusha hewa ndani ya ghala ambao unafanya bidhaa isiweze kuharibika kirahisi. Hapa tulitumia takribani milioni 575 kufanya ukarabati huu. Lakini pia tumekarabati vihenge vya kuhifadhi mazao ya nafaka kule Arusha na kule Iringa kutumia takriban bilioni 120, vihenge vya kuhifadhi nafaka kule Iringa na Arusha. Lakini pia tumeweza kukarabati kiwanda cha kusindika ngano, unga wa ngano kule Arusha ambacho kina uwezo wa kusindika tani 120 kwa siku. Na kwa kweli kiwanda hiki kinatoa soko la uhakika kwa wakulima wa ngano wa kanda ya kaskazini. Na kiwanda hiki tulitumia takribani milioni 28 kuhakikisha kwamba kile kiwanda sasa kinafanya kazi, na kilianza kufanya kazi rasmi mwaka jana kuanzia mwezi wa 10. Na sasa hivi tayari ukienda kwenye maduka yetu yote utakuta kuna bidhaa yetu nzuri kabisa ya unga wa ngano, lakini pia tumeanza kusafirisha kwenda kwenye nchi za jirani unga huu wa ngano. Kwa hiyo hayo ni mafanikio mengine ambayo naona kwa kweli tuliyapata. Lakini pia jambo kubwa ambalo tumefanya katika mwaka huu Ambao Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa madarakani, ni kuhakikisha tunatafuta masoko ya uhakika ya mazao ya wakulima. Kwa muda mrefu kumekuwa na kilio cha wakulima wanazalisha mazao, hususan mazao ya mpunga au mchele na mahindi, hata mtama mweupe, hata maharage, lakini hawapati masoko ya uhakika. Sasa kwa mwaka huu tumechukua hatua na kuanza kutafuta masoko nje ya nchi, na tumetafuta masoko katika nchi za Kenya, nchi za Uganda, nchi za Burundi na Rwanda. Tumetafuta Sudani ya Kusini, Demokrasia ya Kongo DRC, lakini tumeenda pia nchi ya Komoro, tumeenda pia nchi ya Zimbabwe, na tumepata mafanikio makubwa katika nchi hizi na katika azma yetu ya kutafuta masoko. Na katika hizo tumeanzisha kituo cha mauzo ya bidhaa za Watanzania pale Lubumbashi katika nchi ya Kongo DRC. Lakini pia tumefungua kituo cha mauzo Juba, mji wa Juba kule Sudani ya Kusini. Na kule tumekodi gala kubwa. Kule Sudani ya Kusini tumekodi gala lenye uwezo wa kuhifadhi tani 5,000 kwa mara moja, na kule Lubumbashi kuna gala ambalo linaweza kuhifadhi tani 4,000 kwa mara moja. Na kama ilivyo azma ya serikali ni kupanua uwezo wa Tanzania kuuza mazao yetu ya chakula katika nchi hizo. Kwa hiyo hata watu kutoka kwenye private sector, kwa sababu magala haya tumeyafungua CPB kupitia kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo wanaweza kuja pia kuleta bidhaa zao na kupita kwenye magala hayo wakaweza kuuza kwenye nchi hizo. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa ambayo tunaona kwamba tumeyapata katika kipindi hiki cha mwaka mmoja. Jambo lingine ambalo tumelifanya kwa mwaka huu mmoja ambao Mheshimiwa Rais amekuwa madarakani ni kuanzisha kilimo cha mkataba ambacho wakulima wanaunganishwa na taasisi za fedha, wanaunganishwa na wauza pembejeo, lakini pia wanaunganishwa na mashirika ya bima. Na sasa CPB kama yani bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko inakuwa ni mnunuzi wa mazao yote ambayo mkulima anazalisha kwa kutumia kilimo cha mkataba. Kwa hiyo hapa mkulima anapata soko la uhakika kwa sababu mnunuzi tayari yupo, na mkulima anaenda shambani akijua kwamba atamuuzia nani mazao yake na kwa bei gani. Lakini pia mkulima sasa anaweza akalima kwa kuzingatia kanuni bora za kilimo kwa sababu anapata pembejeo za kutosha na zenye ubora. Lakini pia mazao yake yanakuwa yamewekewa kinga na bima. Kwa hiyo hata kama kutakuwa na madhara ya kumwezesha kutokuweza kuvuna, bado anaweza asipoteze gharama zake alizotumia kwenye uzalishaji. Kwa hiyo haya ndio mambo makubwa ambayo naona kwa kweli tumeyafanya. Lakini zaidi pia tumenunua mazao mengi sana ya wakulima. Kwa kipindi hiki tumeweza kununua takriban tani 45,000 na tumeuza mazao haya kwenye nchi mbalimbali za jirani kama nilivyozitaja, lakini pia tumeweza kusindika na kuuza bidhaa ambazo zimeongezewa thamani. Ndugu mtangazaji, wito wangu kwanza tuseme kwa serikali. Mwaka 2009 serikali ilifanya tathmini na kuona kwamba kuna uhitaji mkubwa wa kuwepo na chombo cha serikali ambacho kitakuwa kinafanya biashara kwa niaba ya serikali ili kiweze kuregulate especially bei ya mazao na bei ya chakula. Na hii taasisi ikiweza kufanya kazi yake kama ambavyo imekusudiwa, itaweza kufikia mahali ambapo sasa inaweza ika regulate bei. Kwa mfano, kama mkulima analima mahindi yake pale Songea, unakuta kwamba anapovuna wanunuzi wanaenda wananunua kwa bei ya chini sana, kuanzia 180, 200, 250. Na kwa kiwango kile ambacho mkulima analima hawezi akarudisha gharama za uzalishaji. Lakini sasa CPB inaendelea kupata nguvu na itaweza kununua kwa wingi kwa bei nzuri. Na kwa hiyo wafanyabiashara wote wanaweza wakanunua kwa bei ile ambayo mkulima anaweza akarudisha gharama zake na akapata faida. Kwa hiyo hii taasisi ina umuhimu mkubwa sana kwa uchumi wa nchi na kuhakikisha kwamba wakulima, hususan wakulima wadogo wadogo, wanapata bei nzuri, bei shindani kwa ajili ya mazao yao. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali, tunaomba serikali iendelee kuisupport CPB kama ambavyo serikali imefanya mambo makubwa sana, na katika ndani ya serikali ndani ya mwaka mmoja huu Ambao Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa madarakani, CPB imepata mafanikio makubwa sana kwa sababu Mheshimiwa Rais amewezesha taasisi sasa kuweza kukopa fedha kutoka kwenye mabenki ya biashara na kuweza kujiendesha kibiashara. Ndio haya mafanikio yote ambayo nayaona ni kwa sababu sasa CPB inaweza ikakopa fedha kutoka kwenye mabenki ya kibiashara na ikafanya biashara kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo jambo hili limekuwa jambo ambalo limeinua sana taasisi hii. Na tumeweza, kwa mfano Mheshimiwa Rais ametusaidia, tumeweza kukopa bilioni 50 kutoka CRDB ambazo sasa hivi ndio tumezitumia kununua mazao mengi sana kutoka kwa wakulima na kuweza kusafirisha kwenda nchi za nje. Hili imekuwa ni jambo la heri sana kwa taasisi hii. Kwa hiyo tunaendelea kuiomba serikali iendelee kuijengea uwezo taasisi hii. Inaelekea kuweza kuwa na uwezo wa kujitegemea, lakini bado ni mapema sana. Angalau mwaka mmoja, miaka miwili, tunaamini kabisa kwamba CPB sasa inaweza ikasimama kwa miguu yake yenyewe na ikafanya majukumu yale ambayo imepewa na serikali na ikaleta impact kubwa kwenye uchumi wa nchi. Kwa wafanyabiashara ni rai yangu kwamba washirikiane na taasisi hii ya CPB. Kuna fursa nyingi sana ambazo taasisi hii, kwa sababu ni taasisi ya serikali na ina uwezo mkubwa, inazifungua hususani masoko nje ya nchi. CPB imeweza kwenda kwenye nchi ambazo ni ngumu sana kwa mtu mmoja mmoja kuweza kwenda kama Congo DRC na kuweza kupenya na kuweza kufungua masoko. Sasa ni wito wangu kwamba sekta binafsi, wafanyabiashara binafsi wakishirikiana na CPB wanaweza waka access ile soko la Congo kirahisi zaidi na lile la Sudan ya Kusini vile vile. Hilo ni jambo ambalo ni la muhimu sana kwa wafanyabiashara. Na kwa kweli wafanyabiashara wengi tunafanya nao kazi. Unaona kwa mfano kazi zote za usafirishaji wa mazao kwenda Sudan ya Kusini, kwenda DRC Congo, kwenda Rwanda, kwenda Burundi, kwenda Kenya, kwenda Rwanda. Kazi zote hizi zinafanywa na private sector. Kwa sababu CPB haina magari. Kwa hiyo ina kodi magari kutoka kwenye private sector, na private sector inafanya kazi na inapata biashara kubwa sana. Lakini hata shughuli nyingine, kwa mfano vifungashio, vyote vinanunuliwa kutoka private sector ambavyo CPB inafungasha bidhaa zake. Lakini pia tunafanya kazi kwa ushirikiano. Kwa mfano kule Arusha tuna storage capacity kubwa ambazo tunakodishia private sector kama breweries na wengine kwa ajili ya kuhifadhi bidhaa zao. Lakini tuna mitambo ya kusafisha mazao ambayo watu binafsi wanakuja wanaleta mazao yao, wanasafishiwa tu na wanalipa fee kidogo kwa ajili ya kusafisha mazao yao. Kwa hiyo hii taasisi ni kiungo sana kwa ajili ya kuiboost private sector iweze kufanya vizuri zaidi. Na kwa wakulima wa kweli, rai yangu ni kwamba umefika wakati wa kutoka kwenye umaskini, wakulima kwa kuacha kulima kile kilimo cha kujikimu na kulima kilimo chenye tija. Na njia ambayo kwa kweli tunawahamasisha wakulima waifuate ni kujiunga kwenye vyama vya ushirika. Na sisi tunafanya kazi na tume ya ushirika na vyama vya ushirika vilivyo katika mikoa mbalimbali kwa ajili ya kujenga vyama vya ushirika ambavyo ni imara, ili sasa vyama hivi viweze kuwaunganisha wakulima ili wakulima waweze kulima kwa tija. Ni njia ya ushirika pekee ambayo inawezesha mkulima kuweza kulima kwa tija, lakini pia kuweza kupata masoko ya uhakika. Kwa hiyo ndio rai yangu, na CPB ni nyumbani kwao. Waiamini CPB, wafanye kazi na CPB, tuingie kwenye kilimo cha mikataba kwa kupitia vyama vya ushirika. Hiyo ndio njia ambayo tunaweza tukaongeza tija, tukapata mazao mengi na mkulima akapata kipato kikubwa kwenye mifuko yake.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji wa TBC1, hizo ndizo fursa tunazokuletea kupitia TBC Shambani, kwamba serikali imeongeza jitihada katika kuhakikisha mnyororo wa thamani unaongezeka katika zao la korosho. Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko, mtazamaji, ndio imekasimiwa jukumu hilo. Hivyo mtazamaji, ni wajibu ni wako sasa kuhakikisha unafanya kilimo cha kisasa na chenye tija, kwa sababu soko la uhakika tayari lipo. Jina langu ni James Lonombo, mpiga picha ni Masumbuko Daniel. Hadi wakati mwingine.
Shambani, shambani, shambani.